Ilipita baada ya miezi mitatu, nimepangiwa tarehe ya kurudi hospitali.
Mm. Mm.
Daktari akanigusa vidole vyangu mbele, akanigusa na kwenye paja juu kabisa ambako kulikuwa haijafika POP, akaniambia hii inatakiwa ifunguliwe.
Mm. Mhm. Na hapo ilikuwa imepita muda gani na daktari alisema baada ya muda gani?
Siku 90.
Na kawaida huwa ni muda gani?
Ile inakuwa miezi 6.
Miezi 6. Okay.
Lakini hiyo ikawa ni siku 90 na maana ni miezi 3.
Okay.
Na mimi nilianza kukanyaga, yani hata miezi 2 sijafikisha. Yani zile nilizoambiwa siku 14.
Ah, okay.
Maana silirumia kwanza, nikakaa, baadaye ndio nikamkumbuka Mwalimu Emmanuel akanipeleka Ukombozi.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukichanganya inakuwa kama kwenye miezi 2 hivi ambayo nilikuwa nimekanyaga.
Na point kidogo. Yeah.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naendelea kuhudhuria kanisani kama kawaida, naendelea kuhudhuria kanisani kila Jumapili, saa nyingine nakuja kwenye ibada za Jumatatu, Alhamisi, mkesha, tunakuja kanisani hivyo.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Tukawa ni waumini wazuri tu.
Yeah.
Kweli nikawa nimepona kabisa.
Mm.
Nimepona na kanyaga miguu yangu vizuri.
Mm.
Yaani kwa hakika nikawa nimepona.
Okay.
Natembea na nafanya shughuli zangu.
Mm.
Sasa baada ya kupita muda mrefu,
Mm. Mm.
shetani ana majaribu yake.
Okay.
Siwezi kusema uongo.
Mm.
Taratibu rafiki zangu wale wale wananiambia, sasa hivi si umepona, unaweza kupasha kidogo.
Mm. Yeah.
Kidogo unajitahidi kukwepa kwepa nini, lakini shetani naye ana majaribu.
Mm. Okay.
Kweli siku hiyo nikatumia kileo.
Mm.
Nikatumia kileo, na nikitumia kileo huwa natumia kweli, situmii kidogo, natumia sana.
Unatumia sana. Ni kama bia ngapi hivi?
Sana. Mimi naweza kumaliza hata kreti 2.
Kreti mbili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja, siku moja.
Yaani siku moja tuseme. Okay.
Naweza kuanza kunywa labda asubuhi, nisinywe chai wala nini.
Mm. Mm.
Piga supu, unakunywa bia. Na bia yenyewe sio ndogo, bia kubwa. Bia yenye alcohol kubwa.
Kama ipi? Bia gani yenye alcohol kubwa?
Siwezi kuitaja, lakini bia yenye alcohol kubwa. Ni alcohol, unajua ukishasema alcohol mtu wa kileo utakuwa umefahamu kama umepitia hata kusoma.
Okay. Eh. Sasa unajua watu wengine sio hatutumii hivyo vitu, kwa hiyo hatujui.
Yeah, sasa bia hiyo nikihitaji itakuwa kama promo kwa bia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo ile bia nilikuwa natumia bia yenye alcohol kubwa.
Ina alcohol kubwa. Okay.
Sasa kuna bia na alcohol 4, kuna bia na alcohol 4.5, kuna bia na alcohol 5, kuna bia na alcohol 5.5. Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia bia yenye alcohol kubwa.
Ndio hiyo 5.5 au kuanzia 5 kuendelea mbele.
Yeah. Kwa hiyo unakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka usiku, na unaweza labda ukanywa mpaka karibia na alfajiri.
Mm.
Ndio unawasha gari unarudi nyumbani.
Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ile inakuwa imeshakutawala sasa.
Iko kwenye damu.
Iko kwenye damu. Yaani ina maana unapokunywa pombe namna hiyo, wewe unakuwa yani kama unajiona kawaida tu.
Mm.
Kwa wakati mtu mwingine akishatumia kileo 2 3 tu anakuwa tayari kasha tayari.
Yeah. Mm. Nashaelewa.
Unaona? Kwa hiyo nilivyorudi kwa kasi, kasi yenyewe ilikuwa kasi kweli, siwezi kudanganya.
Yeah.
Nasema ukweli.
Mm.
Maana unapozungumza kitu kutoka moyoni atakuwa useme ukweli, usifiche.
Ni kweli, ni kweli.
Nilikuwa nakunywa pombe wiki ya kwanza kanisani sijaonekana, ya pili sijaonekana, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu.
Mm.
Mwalimu ananipigia simu.
Mm.
Waumini ambao tulikuwa tumeshafahamiana, marafiki wa kanisani, wananiuliza, Tony vipi?
Mm. Mm.
No, Jumapili iliyopita hivi najieleza eleza uongo mtupu.
Yeah.
Hamna chochote cha ukweli.
Yeah.
Sijui nilisafiri, nilikuwa Morogoro nini, yani ni uongo unazungumza tu ili mradi yani kama unaona kama nakudisturb, yani kama nakusumbua fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile hali nikawa nimeiona ya kawaida, kumbe kuna pigo lilikuwa linakuja.
Mm. Okay.
Pigo lilikuwa linakuja ambalo ni zaidi ya yale mwanzo nilikuwa nayaona, ya kuona sijui mtu, sijui watu.
Okay. Mm. Mm.
Sasa hiyo nilikuwa nimekaa tu nyumbani.
Mm. Yeah.
Kukaa nyumbani
Umelewa hujalewa?
sijalewa sasa. Yaani nikiachaga kama siku ya 4 ndio inatokea tatizo hilo.
Uko vizuri tu. Okay, sawa.
Niko pale nimekaa aise.
Mm.
Nikaona yale yale. Yaani huwa naanza toka mchana nikiuangalia mti na mimi naweza kuona mti, alafu baadaye ule mti ule unanibadilikia.
Okay.
Nikaanza sasa kuona mpaka kama wanajeshi.
Mm.
Yaani wamevaa combat lakini wanatisha. Wote wananiamuru.
Mm.
Unaona Wahindi kabisa wanakuja Wahindi, yani naona kabisa Wahindi. Anatokea kabisa kama handsome kabisa, anatokea kabisa kama mcheza sinema wa India ambaye ninamfahamu.
Mm. Yeah.
Ananiambia sasa kwa Kihindi, Tony, vipi twende?
Yeah. Yeah.
Mimi nakataa. Unaona, Tony, chawa, chalo, charo marsat.
Mm.
Yaani twende pamoja.
Yeah.
Mimi nakataa kabisa, nei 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 mujeni jana. Natetemeka na alafu baadaye anabadilika na kuwa Yaani chui si chui, mdudu si mdudu.
Yeah, yeah.
Wananitisha, yani wananitisha, ni sura inakuwa sio yeye tena.
Yeah.
Anakuja baadaye anabadilika, anakuwa kabisa kama mcheza sinema Mithun Chakraborty. Huyu namuona kabisa.
Mm.
Baadaye anabadilika, anakuwa anatisha.
Okay.
Jakarta, unafanya nini hapo? Chala mare basi. Twende pamoja.
Mm.
Moyo unaenda mbio, napiga makelele, yani sasa nikawa kichaa.
Eh.
Kwa kifupi nilikuwa kichaa.
Ulichanganyikiwa.
Nilichanganyikiwa kabisa. Yaani mimi nilikuwa najiona kama ni vitu vya kawaida, kwa sababu naweza nikawa tu na uangalia mti na mimi naongea na mti.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mtu haoni, lakini mimi naona kwenye mti kuna watu.
Yeah, yeah,
Siku moja nimeingia saluni, napunguza nywele, na mimi nimekaa saluni, nimevalishwa ile shuka ya saluni.
yeah.
Naongea na mti nje. Jamaa wa saluni anambia, bro vipi? Nikamwambia kuna hao wasichana wananisumbua kweli bwana. Hebu niacheni bwana kwanza mimi nanyoa.
Mm. Yeah.
Jamaa akajua bro kashapotea huko.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Ile hali ilinisumbua. Ilinisumbua ile hali, nikawa silali nyumbani, naona jeneza langu mimi mwenyewe, naona nimewekwa pamba puani.
Mm. Mm.
Naona kabisa nimekufa.
Okay.
Damu zinanitoka namna hii, niko ndani ya jeneza. Yaani mimi najiona niko ndani ya jeneza.
Okay.
Napiga makelele sana, mama yangu anahangaika, mke wangu anahangaika.
Yeah.
Lakini kwa nini wewe unarudi tena kwenye matatizo ya kunywa hizi takataka? Mama analalamika, mwanangu angalia unapotea.
Mm. Yeah.
Nalia, naogopa, yani naona yani watu, mtu nayemfahamu anakuja kwenye sura kabisa rafiki yangu namfahamu, baadaye anabadilika anakuwa jini, yani pepo dudu linatisha. Nasema kumbe rafiki yangu naye ananisaliti, ananiua.
Mm.
Nasema kumbe rafiki yangu Libe ananiua. Kumbe rafiki yangu Masawe ananiua.
Eh.
Yani naona kabisa rafiki zangu wa karibu
Eh, ambao wanakuja baadaye wanabadilika.
wanakuja afu wanabadilika. Namuona mpaka mtoto wangu wa kiume.
Yeah.
Yani ananiangalia na mimi ananifanyia dadi. Takati. Yani tunakumaliza afu leo ananiambia yani kumbe mtoto wangu naye ananiua.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa nawaona watu ambao nawafahamu kama ndio wanataka kuniua.
Okay.
Kumbe sivyo hivyo.
Mm.
Yale yalikuwa tu ni maluweluwe ambao walikuwa wanafanya mapepo, wanakuja kwa sura za watu ambao nawafahamu.
Yeah, yeah.
Umeona? Basi siku hiyo sasa kumekucha kwa shida shida hiyo, saa 11 alfajiri nikamwambia mke wangu, hebu nikimbizeni haraka sana kwa Mwalimu Emmanuel, mama, naomba nisaidieni.
Yeah. Mm. Uh-huh.
Unaona? Mimi nakufa mama, nashindwa hata kumeza mate.
Yeah.
Kweli tukaamka asubuhi kutoka nje ya nyumba tulikuwa tunaishi kote, tumekuta yani watu wengine wako kama jinsi walivyozaliwa.
Mm.
Wengine wamevaa humu manani haya kama wanavaaga kabila fulani, wanacheza cheza ngoma.
Yeah.
Yani wanacheka, wanacheka, wananiambia we tayari jeneza lako tayari, hata ufanye nini, hata ukimbilie wapi, si unakimbilia kwa Mwalimu Emmanuel, wewe tayari unakufa.
Okay.
Basi mimi roho inanienda mbio, naona da, sasa mimi nimefanya upumbavu gani huu mpaka sasa hivi nakufa kizembe namna hii, nitaenda wapi mimi?
Mm. Mm.
Tumekwenda mpaka kwa Mwalimu Emmanuel, tukagonga, bahati nzuri tukawa tumemkuta nyumbani kwake.
Yeah, yeah.
Ananiuliza vipi? Nikamwambia mwalimu, nimekuja mwalimu, last game, naomba nafasi ya mwisho, naomba nafasi ya mwisho, sitaki kufa, nakataa pepo mauti.
Mm. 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 Mm.
Akaniambia unaona nini? Nikamwambia naona watu wamejaa tu, wamenifuata mpaka hapa kwako, nawaona kwenye mti, sitaki kuangalia mbele, nainama tu namna hii.
Mm.
Mwalimu akasema hamna kitu kama hicho, ufi.
Mm.
Akaenda kuchukua mafuta anayo nyumbani kwake ya akiba, akanipaka kwenye paji yangu ya uso, mengine akayatia kwenye glasi, akaniwekea maji ya kunywa nikanywa.
Mm. Yeah.
Akaniambia unawaona hao watu? Nikamwambia hapana, siwaoni.
Mm.
Akaniambia okay. Akachukua Biblia akaanza kunisomea pale, kwa sababu ukimkiri Yesu, akanisomea hiyo.
Mm. Yeah, yeah.
Akanisomea vizuri, nikawa nimeisikiliza. Akanisomea na sehemu zingine na zingine kwenye Bible, akanisomea Zaburi, unaona bwana, 23, unaona.
Yeah. Mm.
Basi kidogo moyo ukawa umerudi.
Yeah.
Akatuambia basi ngoja niwasindikize nyumbani. Akatuchukua na bajaji akaturudisha nyumbani.
Yeah.
Siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi, ambako kanisani huwa tunakuwa tuna agano mkesha.
Mm. Okay. Mhm.
Baada jioni kufika, nikawa naona roho yangu inaenda mbio saa 11 hiyo. Nikampigia simu Mwalimu Ima, nikamwambia Mwalimu Ima, hebu niitie Mwalimu Elia, niitie shangazi, hebu naombeni mje nyumbani haraka sana, mje mniombee.
Yeah, yeah.
Sidhani kama giza naweza kuliona.
Mm.
Akaniambia usiogope, mshinde shetani. Mshinde shetani, hamna kitu kama hicho, lila linakuja.
Mm. Mm.
Kweli akawa amempigia simu Mwalimu Elia na akaja na yeye na shangazi yangu akaja pale Na kuna majirani pale nao huwa tunasali nao, wakawa wamekuja pale, unaona, wakawa wananiombea, unaona, wakawa wananiombea, unaona, na hisi Wahindi wale wanakuja sasa, wananiambia, unaona bana, yani wewe unakufa leo.
Mm. Yeah. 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 Mm. Yeah. Mm. Okay.
Aaj tum mar gaya, aaj tum mar gaya, zinda nahi rehte, yani wewe leo unakufa, yani wewe una maisha tena.
Okay. Yeah.
Naambia mimi nalia, nakataa, naambia nei, me marna nei, mimi siwezi kufa, me zinda hu, mimi nitaishi.
Mm. Yeah. Mm.
Unaona?
Mm. Mm.
Basi sasa nikawa na meza mate, nahisi kama navomeza mate kama mate yanakauka yote.
Okay.
Kwa hiyo nasikia sauti ya hesabu kwa Kihindi, yani ek.
Mm. Mhm.
Ek ni moja.
Okay.
Nikimeza mate tena kwa tabu tabu, nasikia do.
Mm.
Do ni mbili.
Okay.
Mpaka tin, tatu, char, nne, panch, tano, che, sita, sat, saba, at, nane, no, tisa, das ni 10, egiar 11,
Mm. Mm. Mhm.
bar ni 12. Yaani walikuwa wanataka wahesabu mpaka 12, ina maana mate ya 13 sitaweza kumeza, yani 12 na kufa.
Okay.
Lakini nikameza mate ya 12, nikameza na mate ya 13 na nikameza na ya 14. Kwa jina la Yesu sijafa.
Mm. Okay.
Maombi yalifanyika pale kwa kasi ya watu wote waliokuwa pale.
Mm.
Baada ya kumaliza maombi nikapewa maji ya baraka nikanywa, ya madhabahu ya ukombozi.
Yeah. Mm.
Lakini baada ya kujisikia vizuri kidogo nikamwambia leo sitaki kulala hapa ndani, naenda kulala madhabahu ya ukombozi Tegeta, kanisani ambayo ilikuwa Alhamisi.
Kanisani. Okay.
Nikachomoka pale na mke wangu akaniandaa, tukamwaga mama, tukamwambia wewe mama baki hapa nyumbani, sisi tunaenda kulala madhabahuni.
Mm. Yeah.
Kweli turudi madhabahuni siku hiyo, tukafika madhabahu, kukawa kuna mkesha pale.
Mm. Yeah.
Walimu walikuwa wamesema tunaanza saa 6, lakini mimi niliwasumbua pale. Kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Godwin.
Mm.
Nikawa naenda kumwamsha.
Mm.
Akasema muda wa maombi bado Tony, mpaka saa 6 ndo tunaanza. Nikamwambia hakuna, amka tuombe tusali.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Kweli madhabahuni pale tukaanza kusali saa 4 tu.
Mm.
Yaani mpaka alfajiri saa 11.
Yeah.
Sikutoka kanisani. Huku kanisa juu kule kote kumechafuka mapepo.
Okay.
Mapepo wamekasirika, yani wananimwagia maji fulani ya moto, unasikia maji yanakuja yananichoma. Lakini mtu mwingine haoni kama naungua.
Okay.
Mimi naona maji yanakuja yananichoma miguuni.
Yeah, yeah.
Unaona?
Yeah.
Yaani wananitisha, wananifanyia hivi, we tayari.
Mm.
Unaona bwana? Basi yani nilifanya maombi pale mpaka tena jioni, tuko pale pale kanisani sikutoka.
Mm. Yeah.
Unaona, tukarudi nyumbani tu kwenda kubadilisha nguo na nini.
Mm.
Tukarudi
Ehe, sawa. Tuko tumeishia pale ambako
tukawa tumerudi tena kanisani.
eh.
Turudi kanisani siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa kuna darasa.
Yeah.
Tukawa tumeingia darasani kupata neno la Kristo ambayo tulikuwa tunasubiri Jumapili sasa ambayo tuingie kwenye ibada.
Mm. Yeah.
Mapema nikawa niko pale, lakini moyo wangu ulikuwa bado hauko sawa.
Okay.
Unaona, nikawa nahisi yani kwanza nikitembea
Mm. Yeah.
nilikuwa napepesuka, afu nilikonda sana, ni ghafla nilikonda, ni suruali zangu zote zilikuwa zinitoshi.
Mm.
Mpaka wife kumbe akawa ananiangalia, akawa ananiona kama sio mimi.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Yaani kumbe kuna kitu ambacho kilichokuwa kimefanyika pale.
Yeah.
Yaani hawa mapepo inavyosemekana ni kwamba mimi tayari walikuwa wameshaniua.
Okay.
Yaani kama mimi nimeshakufa, lakini kilichobaki ni kiwiliwili.
Okay.
Ndio maana nikawa najihisi kama siri, alafu natembea kama napepesuka yani. Najiona kama navyokanyaga kama sina stamina.
Yeah.
Unajua unavyokanyaga mtu unajiamini kama unakanyaga.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Now now.
Yaani napepesuka pepesuka tu navyokwenda kama yule mtu labda ambaye ametumia kileo. Lakini kumbe ni hali halisi ambayo nilikuwa nayo, yani kama mimi sipo.
Yeah, okay.
Hata mke wangu ananiambia kabisa alivyokuwa ananiangalia, yani anaona kama sio mimi.
Mm. Okay.
Akawa anachukulia tu labda hali yangu kwa sababu nilikuwa na matatizo hayo.
Yeah, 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 yeah.
Sasa ile Jumapili nikawa nahisi nikizubaa kuonana na Pastor Devi ambaye ni pastor wetu pale kanisani.
Mm. Mm. Yeah.
Nikasema hapa naweza nikafa.
Okay.
Na kama naweza nikafa hakuna mtu yote anaweza kunisaidia hapa, mimi ngoja ni force nionane na Pastor Devi anifanyie maombi.
Mm.
Kama anakufa nife kishujaa.
Okay.
Nilianza kusumbua sasa kwenye kiti nilichokaa, nataka kwenda kule madhabahuni.
Mm.
Watendakazi wananizuia, makamanda wale wananizuia nisiende kule.
Yeah. Okay.
Kumbe pastor alikuwa kashaniona.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Pastor akamwambia mwacheni.
Mm.
Kweli mimi nikafika mbele nikamwambia pastor, nakufa.
Mm.
Nakufa mimi Tony.
Mm.
Unaona? Akaniambia kwa nini ufe Tony?
Mm.
Kwa nini ufe?
Mm.
Huwezi kufa. Huko mbele ya madhabahu ya ukombozi hapa. Hebu piga magoti hapa.
Mm.
Unaona, mimi nikawa nimepiga magoti pale.
Mm.
Na mke wangu akawa amekuja pale pale mbele naye akapiga magoti.
Okay.
Pastor alianza kunifanyia maombi. Akanipiga na maji ya fire yale, maji ya baraka.
Mm.
Piga usoni. Yaani nikawa naona kuna kitu fulani kabisa nakiona kabisa kama kuna kitu fulani kinanirudishia nguvu zangu wakati nimepiga magoti pale. Maana nilipopiga magoti miguu ilikuwa inatetemeka kabisa namna hii.
Yeah. Okay.
Kama na vibrate hivi.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ile taratibu nikaanza kuona kama kuna powerful fulani inarudi.
Yeah.
Pastor alifanya maombi pale, alifanya maombi, alifanya maombi, alifanya maombi.
Mm.
Alivyokuja kuniambia simama, nikajiona nimesimama kabisa kwa nguvu zangu.
Yeah.
Yaani nguvu zangu kabisa pale pap.
Mm.
Unaambiwa wakati waumini wote nao wana mnifanyia maombi pale.
Mm. Kanisa zima.
Kanisa zima.
Mm.
Kwa sababu naamini kabisa kanisa zima wananipenda.
Okay.
Na sasa hivi ninavyokuambia sitaweza kurudi nyuma tena.
Mm. Okay.
Sasa hivi mimi nasali na kwenda kwenye ibada na nakunywa soda, nakunywa maji na najitahidi kuwakwepa marafiki wa zamani ambao ni marafiki sio wazuri kwangu.
Mm. Mm. Okay.
Najitahidi kuwa na marafiki kama Mr. Davista hapa, na marafiki wale ambao wanamjua Yesu Kristo, marafiki wanamjua Mungu, marafiki ambao unaweza ukaongea nao mkapanga biashara ya maana, mkapanga kufanya kitu kizuri kinachoweza kumpendeza Mungu.
Yeah. Okay. Okay. Yeah. Mm. Sawa sawa.
Lakini marafiki zangu wa zamani sasa hivi wakinipigia simu wananicheka, wananiambia we Tony wewe, we Tony wewe unajidanganya tu wewe, huna hela wewe.
Mm. Umepotea. Eh.
Wananiambia sina hela. Wewe Tony wewe subiri wewe ukamate milioni wewe, najua wewe unamaliza milioni 2 ba.
Eh. Eh.
Na kweli mimi nilikuwa namaliza milioni 2.
Kipindi cha nyuma.
2 hata 3.
Mm.
Yaani wiki mimi ninamaliza hiyo hela.
Okay.
Haki ya Mungu bila, yani bila hofu. Namaliza hiyo pesa mara moja tu. Sababu nisiyemjua nitampa, wanasema ofa, nitampa ofa.
Yeah. Usimjua.
Nisiyemjua nayemjua.
Okay.
Hata sometime labda nimepanda daladala naweza nikalipia daladala nzima.
Kwa nini?
Ni shida hiyo, ni shida. Yaani nahisi kama tu wao watu hela yao ya daladala itawasaidia nyumbani. Naweza nikachomoa noti ya 10,000 najua inatosha daladala nzima. Na konda namwambia wewe conductor pamoja na driver.
Eh. Mm.
Hiyo na nyinyi nawalipia nauli. Yaani kuna kitu fulani kilikuwa kinani sumbua ambayo sasa hivi niko safi kabisa.
Okay. Okay.
Niko safi, namwamini Mungu, nampenda Yesu na naamini kama sitarudi nyuma tena.
Eh. Yeah. Okay.
Yeah.
Amen. Na sisi pia tunakuombea uwe mtu wa Mungu hivyo hivyo na usirudi nyuma.
Ndio. Amina, amina, amina.
Spidi yako tu iongezeke zaidi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni mzuri.
Amina, amina. Nataka ifike siku Kihindi nilichokuwa naimba nataka nianze kuimba gospel sasa. Nitengeneze maneno mazuri ya Bible, zile melody, niimbe gospel, nimwimbie Yesu Kristo.
Gospel. Yeah. Mm. Okay.
Na
Kwa hiyo tuzungumze hapo kwenye Kihindi kidogo, ambako ndiko ambako maisha yako mengi kama yalikuwa hapo kwenye uimbaji.
Yeah.
Wewe ulikuwa unaimba kwenye makaraoke, kwenye sherehe.
Yeah, mimi nilikuwa naimba hizo karaoke, live band.
Mm.
Kuna live band za India nimeimba nazo, kuna za Kenya Nairobi, kuna za Dubai.
Mm. Ushakusafiri safiri sana.
Nimeshawahi kusafiri sana na Wahindi.
Mm.
Kwa hiyo haswa nilikuwa kwenye hiyo Indian number, yani mwimbaji wa nyimbo za Wahindi, nyimbo za filamu.
Ah, okay. Sawa.
Na tunafanya copy kama ilivyo nyimbo.
Mm. Mm.
Yeah.
Safari yako ya katika uimbaji na mpaka kuanza kupata hizo trip za nje wapi wapi. Trip yako ya nje ya kwanza ilikuwa ni nchi gani?
Njia ya kwanza ilikuwa Nairobi, Kenya.
Yenyewe ilianzaje? Ilikujaje? Kama ni deal ilikujaje?
Hiyo nilikuwa napiga, kuna hoteli moja hapa, Beach Hotel iko Kigamboni, Sunrise Beach Resort.
Mm. Mm. Sunrise.
Pale ndio kuna Muhindi sasa wa Kenya alikuja pale.
Yeah.
Alivyoniona na perform Kihindi, akashangaa kuna Mwafrika naimba nyimbo za Kihindi.
Mm.
Kwa hiyo aliomba contact yangu pale na mimi nilimpatia.
Yeah.
Baadaye akaniita ofisini kwake hapa, kuna ndugu yake ana ofisi hapo mjini.
Mm.
Akaniuliza kwamba unaweza kwenda Kenya kwa kiasi gani na unafanya program kwa masaa mangapi na kwa kiasi gani.
Yeah.
Tukawa tumeelewana, Nikawa nimekwenda pale Kenya kufanya program pale nani Jamatini, na nikafanya program nyumbani kwake, kufanya program kama tatu and then nikarudi Dar es Salaam.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Yeah. Mm.
Ya pili nikakwenda Zanzibar.
Yeah.
Zanzibar nimekwenda mara nyingi, Ngome Kongwe pale 1994.
Zanzibar? Yeah. Mm. Eh, kitambo.
Unaona? Long time, siku nyingi sana. Nilikuwa bado mimi mwenyewe kijana mdogo.
Eh, eh.
Lakini nilifanya program pale ambayo mgeni rasmi alikuwa ni Mohamed Raza. Mohamed Raza tajiri mmoja mkubwa sana wa pale.
Ah.
Mohamed Raza wa Zanzibar. Tajiri mkubwa sana ndo alitengeneza hiyo program na akawa yeye ndio kama mgeni rasmi.
Ah, okay.
Hall ilikuwa ni Ngome Kongwe. Shai kupiga Bwawani.
Mm. Mm.
Ya. Na sehemu zingine zingine kuna ukumbi mwingine unaitwa Burudani, ulikuwa muhindi mmoja ameshafariki sasa hivi.
Mm. Mm.
Sehemu hizo nilishafanya.
Okay.
Na nikaja nikapata programu ya India ambayo ilikuwa ni kwenye harusi.
Okay. Mm.
Jamaa alikuwa anaoa kule, kwa hiyo akatukaribisha kutoka hapa kwenda kule kufanya show.
Mm. Mm.
Tukafanya show vizuri, tukamalizana, tukarudi tena nchini kwetu.
Yeah. Na umenipa stori za Wahindi ndio wanakuitaita sana, lakini wa vipi wa Afrika, wa Bongo nini?
Waafrika wapo ambao wana interest na nyimbo za Kihindi, yani ambao wanapenda kusikia song kama nilivyokuwa mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nao walikuwa wakiwa na shughuli zao ambazo walikuwa wanajua wanakaribisha watu tofauti tofauti.
Mm.
Kuna Waarabu, kuna Wahindi, kuna sisi wenyewe wa Afrika.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naweza nikaenda hata nani Tabora, nishafanya program sana pale Rufita Club we.
Ah, Tabora. Mm.
Kuna sehemu panaitwa Rufita Club iko Tabora.
Okay.
Mpaka pale Golden Eagle.
Mm.
Sasa wale wako mixer.
Yeah.
Mwanaume ni Muhindi, mke wake ni Mwafrika.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wananiita kwenye sikukuu nyingi, nimefanya program pale Golden Eagle Tabora.
Ah. Na ukiimba unakuwa ni kama Muhindi mwenyewe kabisa, mtu akisikia au anakuwa ni anasikia nyimbo zimeimbwa Kihindi lakini aliimba ni Mwafrika.
No, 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 nikiimba nakuwa kama Muhindi kabisa kwa sababu tunajaribu kufuata ile melody na zile vocal zinakuwa ni effect tofauti ya Bongo Flava.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Bongo Flava wanavyoimba wao wanatumia mic kavu.
Yeah.
Sisi tunaimba nyimbo ya Kihindi tunatumia sana effect.
Effects.
Yaani mic lazima iwe na effect.
Ah, okay.
Yaani ile echo sound.
Echo, yeah.
Sema halo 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 halo.
Mm.
Bila ile huwezi kuimba. Kwa hiyo zile echo kwenye nyimbo ya Kihindi zinakuwa nyingi.
Ah, okay.
Tofauti na Bongo Flava inakuwa kavu.
Mm.
Wanavyofanya hizi rap zao sijui hata hizi nyimbo zao za kawaida hizi.
Mm. Yeah, yeah.
Wanakuwa wanaimba kwa kutumia sauti kavu, yani mixer yao inakuwa kavu.
Ah, okay.
Lakini mixer unataka kuimba nyimbo ya Kihindi ni lazima iwe na effect.
Mm.
Sound effect ambayo ni echo sound.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa kuna maisha fulani ambayo uliyapatapata kupitia huko.
Nilipata maisha mazuri sana, siwezi kusema uongo.
Yeah, yeah.
Nilipata maisha mazuri, niliweza kumiliki mapikipiki, niliweza kumiliki gari, niliweza kumiliki viwanja.
Yeah, yeah.
Unaona, kwa hiyo siwezi kusema kama sikupata, nitakuwa nadanganya.
Yeah, yeah.
Sema ndio starehe ilikuwa mbele sana.
Mm. Starehe.
Na marafiki wabovu, marafiki wasio kushauri kitu kizuri, marafiki ambao wanapenda tu kukutumia ukiwa una pesa, mnakwenda sehemu za starehe ni basi ndio ubaya hiyo wa upande wa shetani.
Mm. Yeah, yeah. Okay. Hivi kwenye zile nyimbo za Kihindi ambazo umeziimba toka miaka ile mpaka sasa, kuna zile ambazo unajisikia raha ndani yako kuimba? Unasema, ah, wimbo waga naupendaga sana. Yaani nikisikia huu, najisikia wimbo gani?
Safi kabisa. Nyimbo zipo nyingi ambazo ni unaimba unakumbuka, na nyimbo za Kihindi mara nyingi huwa hazichuji, hazichujagi, sio kama Bongo Flava.
Mm. Yeah. Asijage. Mm.
Tena nyimbo ya Kihindi ya zamani ukiimba kwa Muhindi ndio unapata market sana kuliko ni ukiimba hizi nyimbo zao za fujo.
Mm. Azafojo.
Mfano kama hii nyimbo hiyo. Kya tera kya mera bhula de mere yaar, ga beta gao, घोरो की ना कालो की दुनिया है दिल वालों की, हंसी के जिए हंसी के मरे हम जैसे दिल वालों की, हो गोरों की ना कालों की दुनिया है दिल वालों की, न सोना न चांदी गीतों से हमको प्यार, गोरों की ना कालों की दुनिया है दिल वालों की।
Hii ni nyimbo ya filamu ya Disco Dancer 1980.
Yeah. Disco Dancer.
Yeah, nyimbo ya zamani sana.
Ni wimbo wa nani ulimbo?
Rajesh Khanna.
Ah.
Yaani Rajesh Khanna alicheza kama baba yake Mithun Chakraborty.
Ah, okay.
Mithun akiwa mdogo ndo alikuwa anampa hizo shairi sasa.
Yeah. Yeah.
Yaani goroki na karoki dunia idili walo.
Yeah.
Yaani katika hii dunia tunaoishi ni watu wenye mioyo.
Mm.
Hasike jihe, hasike marne.
Mm.
Utacheka utaishi, utacheka utakufa pia.
Yeah. Yeah.
Hamjese dili walo. Sisi ni tuna mioyo tu.
Yeah.
Na sona, yani sio dhahabu na chandi wala ile silver.
Yeah. Mm.
Jitose hamko peari. Inabidi tupendane tu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anampa shairi kama ya maisha fulani.
Ah, sawa. Kwa zile hiti zote za Kihindi za zamani ziko kichwani na ulikuwa unaziimba sana
Zote ziko kichwani kama nyimbo 1000 hivi.
kama nyimbo 1000.
Na zaidi.
Ah, okay.
Yaani mimi nyimbo yote nilikuwa nikisikia nyimbo hiyo Disco Dancer ni mwaka 80.
Mm. Mm.
Kuna nyimbo hizo za miaka ya 82 za kina Amerikani ndio bado vijana wadogo kabisa wanaanza filamu.
Mm. Yeah.
Lakini mpaka leo bado ziko famous kabisa.
Kwa mfano kuna wimbo nilikuwa nasikia usikia sijui lote lote asta siko sijui nini. Eh, huo alimba nani huo?
Mtumishi, hiyo nyimbo ya Amitabh Bachchan.
Ah, Amitabh Bachchan.
Nayo ile ina masikitiko fulani.
Ah,
Rote rote hasna siko haste hasite rona jitni chhabi bhari lamne utna chale kilona rote rote hasna siko haste hasite rona.
Amitabh Bachchan.
Amitabh Bachchan alikuwa anambembeleza mtoto wake, yani usilie,
Ah,
nyamaza, usifanye chochote kwa njia tofauti.
okay. Yeah.
Baadaye tukabadilika, tukaanza kulia, tunajificha kwenye pembe pembe za nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo sisi wawili tupendane, tubaki tunapendana tu.
Okay. Yeah.
हम दो एक हमारी प्यारी प्यारी मुनिया की, बस यही छोटी सी अपनी सारी दुनिया है, खुशियों से आबाद है, अपने घर का खोना खोना, रोते रोते हंसना सीखो, हंसते हंसते रोना।
Yeah.
Yani rona ni kulia.
Ah, nikulia.
Kwa hiyo tusije tukafanya vitu ambavyo havieleweki, baadaye tuka exchange tukaanza kuogopa, tunajificha kwenye pembe pembe za nyumba, tubaki tunapendana, tuwe tuna furaha.
Toa machozi. Yeah. Mm. Yeah.
Yani furaha isibadilike ikawa kilio.
Ah.
Ndio Amita alikuwa anambembeleza mtoto baada ya kuumia, aliumia kidogo kwenye mguu.
Ah, okay, sawa. Ah,
Lakini mashairi ya Wahindi mara nyingi hayana matusi, ni mashairi mazuri tu, mashairi ya mapenzi, mashairi ya dunia, maisha basi, sio mashairi machafu.
haina matusi. Ah, okay, sawa. Maisha. Mm. Lugha ya Kihindi unaijua vizuri yote.
Kihindi nakifahamu, na ndio maana naweza kuimba Kihindi.
Pure kabisa. Mm.
Maana bila kufahamu Kihindi huwezi kuimba Kihindi, utaimba mfano wa Wahindi.
Yaani utafuatisha tu melody.
Mfano bila kufahamu Kiingereza huwezi kuimba nyimbo ya Kizungu.
Eh,
Utaimba mfano wa Tupac, utaimba mfano wa Michael Jackson, lakini utakuwa hujaimba Kiingereza.
mm.
Na lazima ujue lugha.
Kwenye matamshi atakushinda.
Matamshi yatakushinda. Mfano Wahindi wana maneno yanafanana mengi.
Eh, eh.
Mfano kaenge, jaenge, sakenge, karenge, nachenge, paenge, maneno yote yana maana tofauti.
Mm. Mm. Okay.
Sasa unaposikia labda shairi inaishia kwenye nyimbo, wewe unaweza kusema labda amesema jaenge, kumbe alisema kaenge, kumbe alisema paenge.
Okay.
Unaona, sakunga, jaunga, kaunga, paunga, nachunga, yote maneno yanafanana lakini yana maana tofauti.
Mm. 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 Ah, okay. Sawa.
Kwa hiyo yule mtu ambaye anasema naimba tumpasi aye, anaweza kusema naimba tumpasi aye, kumbe amechapia.
Yeah. Ah.
Lakini tumpasi aye na maneno yake, tumpasi aye yu muskuraye tumne na jane kya sapne dikhaye ab to mera dil jage na sota hai kya kar raha hai kuch kuch hota hai. Unaona, mtu anaweza kuambia anaimba lakini asijue.
Yeah. As eh.
Tumpasi aye njoo mbele yangu, yu muskuraye, huku unatabasamu, tumne na jane kya sapne dikhaye, we ni kitu gani unanijia ndotoni?
Okay. Yeah. Yeah.
Ab to mera dil, hivi sasa roho yangu jage na sotae, nashindwa kulala hata kuamka, kya karuhai, we ni kitu gani?
Yeah.
Kuchikuchotai, kuna kitu kitakuwa. Yeah.
Ah, okay.
Yani kama yule mfano umekutana na rafiki wa kike mpya.
Eh. Yeah.
Sasa unataka labda mwanze urafiki, labda uje umuoe, ndio kuna maneno kama hayo yanakuja kwa Wahindi.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Yeah.
Sawa. Sasa mtumishi, tunakushukuru kwa muda wako, tunakushukuru sana.
Naam. Amina, amina. Amina, amina.
Tulichokisikia toka kwako, vitu vyote ulivyovipitia.
Amina, amina.
Umeepuka kifo, kifo ambacho kilikuwa kimepangwa na nani?
Naam, nimeepuka kifo ambacho kilikuwa tayari nimeshakiona.
Ehe, ulikuwa ushakiona.
Unajiona huko ndani ya jeneza.
Yeah, lakini Mungu akakuponesha. Kwa hiyo tumejifunza kitu, na kuwa ukiamua kwenda kwa Mungu unatakiwa uende moja kwa moja.
Naam. Uende jumla.
Yaani usiende mguu upo huku, mguu upo huku.
Usiingize mguu kidogo ukajaribu, usiingize kidogo mkono ukajaribu.
Ehe.
Matokeo yake yanaweza kukukuta kama yaliyonikuta mimi.
Yeah.
Na yakikukuta ni bahati sana kuweza kupata nafasi tena kama nilivyopata mimi.
Mm. Yeah.
Maana naweza kusema nimepata nafasi tena.
Yeah.
Sasa usije ukajaribu kusema kwamba Tony alisema kwamba alikwenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, akaenda mara ya tatu, ukajaribu kama Tony, bahati yangu ni bahati yangu.
Yeah. Yeah.
Na usije ukajaribu kama bahati yangu itakuwa bahati yako.
Yeah.
Hicho ni kitu ambacho futa. Mfuate Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sawa. Mm.
Mfuate Mungu mwenyewe, ndo ametuumba na anajua kwamba tutapata tu.
Mm.
Huwezi kutumia force au huwezi kutumia shortcut.
Mm. Yeah.
Yeah.
Sawa. Tunakushukuru, lakini pia sasa kuna watu wako hapo wamekutazama na wengine watapenda kupigia simu wakuulize mambo gani mshee, kwa sababu pengine ni sehemu ambayo utapata marafiki wapya.
Na mimi pia. Naam.
Kwa hiyo namba zako ni ngapi?
Namba zangu za simu ni Airtel 0692 54 19 40.
Mm. Mm-hmm. Mm. Tena?
0692 54 19 40, hiyo Airtel. Na kuna namba nyingine natumia 0622 7676 73.
Ipi iko WhatsApp?
Iko WhatsApp ni hiyo ya 767673 Halotel
Ah, irudie tena.
0622 76 76 73.
Mm.
Yeah.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile, kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu, na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote, unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa.
06 79 95 93 08, na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,